Lucy, badilika. Hakuna penye pombe itakupeleka, hakuna penye raha itakupeleka, haina certificate. Uko na miaka 18, chagua uamuzi ulio bora, chagua marafiki walio bora. Marafiki si wabaya, lakini angalia ni marafiki gani una
Nipe hiyo namba, nipe hiyo namba.
Record me.
I'm not when ni shit.
Wewe
Haina shida.
Than you, my nigga.
Haina shida. Wewe leta namba.
Weka hiyo namba. Stephanie, let me pay. Let me pay.
Listen, listen.
Let me pay. Yeah, nadhani yeye ndio shit, motherfucker wewe. Takataka my God.
Nili
Haijalishi msichana ni mrembo aje, haijalishi msichana ni mrembo aje, ni brown skin, sijui ni yellow skin, anajua kufanya makeup, whatever the situation. Eh? Usikubali msichana anakunywa pombe. Sawa? Msichana anakunywa pombe, mwache apambane na pombe yake huko mbali na wewe, mbali sana na maisha yako. Msichana anakunywa pombe atakuharibia maisha.
Hello. Hey. Are you okay? Hey. Are you okay? Hey, what's up? Uko barabara, amka uende nyumbani. Home ni wapi mzee? Yote ni matope. Yote ni matope, angalia. Amka uende nyumbani. Angalia saizi saa ngapi?
What do you mean?
Amka, amka, hapa si nyumbani. Please. Wake up, go home.
Nimekubali ni noma, ni noma. Wallahi ni noma. Imagine huyu ni bwana ya mtu, brother ya mtu, mtoto wa mtu. Amelala kwa barabara, anadhani ni kama ako kwa keja yake, amelalia bedi yake. Hakuna kitu itakufanya ujikosee heshima kama tei. Pombe tu. Hata mimi nimeshikwa kwa hii situation. Unajua pale railways bus station, hapo ndo nilikuwa naenda kupanda ma3. Nilikuwa na beshte yangu siku fulani tumetoka out, tukakuja kwa stage juu saa drinks zimeisha. I think I was in my early 20s, nilikuwa kole bado. Eh? Nimekuja kwa stage, tumekuja kutafuta matri ya kupanda, hakuna gari. Tuliruka tukaingia kwa hiyo fence hapo railways. Kulikuwa na manyasi ziko hapo hivyo, manyasi long sana, na tulikuwaga tumewaka mbaya sana. My friend, tulilala kwa hiyo manyasi hadi morning. Ni God tu by the way. Hadi kukakucha. Sele tulisikia matri zinapiga mahoni hapo. Unajua kitambo si kama siku hizi matri zinafanya wera 24 hours. Na kitambo kwa club kama una drink kwa meza unachujwa. Asubuhi kuamka manze unapata umetembelewa sijui na wanyama wa aina. Yaani umetembelewa na wadudu, umefurafura kwa shingo, mkono. Yaani pombe. Pombe tu itakufanya upitie shit mob sana. Watch vile buda amedoze. Una feeling ni kama umedoze kwa bed yako. Hadi unajikunja mpaka unaweka tu mikono hivi katikati ya miguu. Umedoze yako yote. Pombe itakufanya upite njia zenye hauwezi pita kama uko sober. Unapita ile njia uko sure kuna mtu aliuliwa hapo juzi tu. So many people wame lose life zao. Unapata mtu alipita chuo fulani akachapwa ngeta, akajaribu kuresist kuibiwa simu, akadungwa maukapi, akadungwa mavisu, akadai. Watu wangapi umeshaisikia mtu alitoka kaa kwa mlevi, alafu akaenda akachotwa na gari, akadai? Una expect mtu asimame na anaona tu yeye ni mlevi. Wewe itakuwa tu kesi ya hit and run. Walai, alcohol is a moka. Na watu ina affect sana ni men, sisi wanaume. Kama kuna kitu nafai declare national disaster ni alcoholism, walai bilai. Yaani mimi sijui kwa Ministry ya Health watafanya nini. Hiyo tei kukwe na billboards zinaonyesha vile liver ya mtu inakuwa affected akikunywa pombe. Kukata maji imekuwa so much romanticized. Kila place hakuwezi kosa billboard inaonyesha maboys wanakata maji, mademu wako pale, atukitoka job jiburudishe. Yaani sherehe inaonyeshwa lazima kukuwe na kitu inahusiana na pombe ndio ishike. Yes, najuanga wanasemanga excess consumption of alcohol is harmful to your health, lakini ukiangalia hiyo statement wanasemanga kadogo tu, just like a by the way, lakini vile wanakuportrayanga hiyo chupa hiyo pombe, hiyo mzingi ikiwekwa kwa billboard, unaona kukuwa mtu mzima sasa ni kukunywa hii pombe. Siku hizi mpaka wanaume wanadhani kukuwa masculine lazima ukuwe na mzinga hapo kando ya meza.
Uende kwa club uchape mapicha ndio uoneshane you are living life. Wasiwacha tusienjoyane. Tei, hii culture ya tei hapa hivi Kenya imedestroy watu wengi sana. I know of so many people wenye walikuwa na so much potential na tei tu ndio iliwamaliza. Unajua tu huyu mtu, huyu beshte yako since childhood, huyu mtu alimaliza primo akapata grades za maana sana, seko, akakuja hadi kampo, ni mtu alitoka tu na madistinctions. Lakini ukiangalia huyu mtu sahi, pombe ilimmaliza. Wasa wanashinda wakisema ati oh, yeye ndo alikunywa pombe kafala. But jiulize, what if kama hiyo tei ingekuwa available? Utaanza kusema oh, angejimaliza na bangi, angejimaliza na ndovu, kuber, Chavis. What if hizi vitu zote hazingekuwa readily available? Tusienjoyane. Something must be done. And now that since hatuwezi avoid kumaliza hii story isikakuwa available kwa kila mtu. Ukitoka kwa mlango yako unapata na wines and spirits, unapata hapo kwa duka wanauza fegi, na always huyo mtu anakuuziaga hiyo pombe, unapataga wengi wao hawakunywagi hiyo tei. Wanajua ile harm inaweza leta kwa maisha ya binadamu. Unapata tu mtu anakuuzia fegi, yeye hajawahi vuta fegi. Yani we are cooked. Shushi nanga tukisema tu we must escape the matrix. One of the first matrix tunafaa kuescape ni hiyo pombe. Hiyo pombe unaona ati wewe sasa ndio it's a flex kuikunywa. Hiyo weed yenye unaona sasa tu ukivuta wewe ndio unakuwa conscious. Nataka tu nikuulize question moja. Hebu jiulize, kama ungekuwa unakata maji sasa ungekuwa wapi kwa life yako? Najua tu shinanga wakisemaga ati you can take alcohol in moderation. But nakwambia ukweli, hiyo moderation itakuja ibadilike. Si unakunywa pombe occasionally, siku moja itafika hiyo tei kuingia, na ikiingiaga mtu ajuangi. Utatry ku create occasion ya kujustify ya kunywa pombe on a daily basis. Kila mtu alianza kunywa pombe kama sherehe. Ulikuwa unasema mimi nakunywanga tu for starehe, tunakunywaga sele na pastime, nimetoka wera, sele nimeachieve ndio muaga na kata maji. But itafika place it will be part of you. For you to function lazima ukuwe na tei kwa system yako. Kishafika kwa hiyo state, just know that umekuwa alcoholic. Place inafika ati asubuhi ikifika lazima utoe lock ndio feel kama watu wengine, ndio feel uko normal. Imagine tei ni kitu inakufanya unashindwa hadi kudishi. Ndio niambie ni kitu ya maana. Kumbe ni kitu itakufanya udestroy finances zako. Utaenda hata uchukue loan. Na hiyo ndio ulikuwa ukifanya nao project ya maana kwa life yako. Na umalize hizo do zote kwa hiyo home pub yenu. Alafu kuja hapa uniambia ati pombe inaga ubaya. Unajua ni aje? No one is coming to save you. Hakuna mtu anakuja kukutoa kwa hiyo shida, hiyo shimo ya alcoholism. True change starts from within. Ni wewe mwenyewe utajiambia, ujite kwa mkutano, useme enough is enough. Useme nimechoka. Kama unawatch video sahi, my brother, my sister, today is the day to say enough is enough. Kama umebakisha kamzinga hapo kwa keja yako, kako kuota hivi, enda uichukue umwage kwa sink. Kama unawatch video, kama uko kwa bar, toka na hiyo chupa yako uimwage nje, or rather acha hiyo glass yako na hiyo pombe yako kwa meza na ulipe bili yako na uende kwa nyumba. Start with prayer. Alcoholism is a spiritual battle. Utajaribu detox za aina yote, utajaribu mpaka meditation, utashindwa kuacha. First of all, pray without ceasing. Kuna reason Bible ilisema pray without ceasing. Kama unataka kukemea shetani kutoka kwa maisha yako, that evil spirit called alcoholism, lazima upige magoti chini. Because the devil pia, the same scripture inasema the devil is like a roaring lion roaming the earth looking for a soul to devour. Shetani arestigi, yutafuta njia new every day za kukutempt ufanye sin, za kukufanya urudie hiyo pombe. And that's why ukiquit unajipataga tena umerelapse, because shetani anarudingi with 7 more demons. Ukimcast out, as the Bible says, the devil goes, huyo demon inaendaga wapi? In arid areas.
Then it finds no rest. Inachukua seven other demons, zinarudi to the host. Zikipata kuna presence ya God kwa maisha yako, that is when the devil ana set throne tena, na unakuwa even much more worse kuliko vile ulikuwa before. Utaenda rehab za aina zote, lakini kama hauta invite Christ kwa maisha yako, hakuna change itafanyika. You need sanctification. Yes, umekuwa delivered, tumeomba na wewe, umeombewa, umecast out all those demons, the altars, the covenants, the spells, generational curses zenye uliwekewa za pombe zikumalize, tumezicast out. But are you sanctified? What is sanctification? You need to walk in the word of God. Read the scriptures. I know it's not easy. Najua sio rahisi. The withdrawals zinakuwaga so punishing. Utasweat usiku, utajikuna, utakuwa na hallucinations. Utaona maghost, nightmares. Hata huwezi lala na mtu kando yako. Una shout, una scream. But you know what? With time zitaisha. Shikilia hapo hapo tu. Remember one thing, the devil is a liar. Alcohol ni kitu moja mbaya sana. Itakudanganya that you cannot do without it, that you can't stay sober. Lazima ukunywe pombe ndio uweze kufunction. Ukisha change mindset yako, kitu itakuandama ni nini? Hiyo thirst, hiyo kiu. Yes, umekaa kutoka last Sunday ulikuwa sober, Friday imefika, ulikuwa umezoea Friday, lazima uende uketi na mabeshte wako mkate maji. The first thing you're supposed to do is to do away with those useless friends. Haijalishi hata kama ni msee mpoa anakuanga vibe, hata ati kama ati yeye ni childhood friend wako hajai kukosea. The fact that yeye waga na kuinfluence unaenda kukunywa tei, cut him or her off completely. Or rather, kama ni mtu ako na understanding poa, mwambie ni aje, mimi nilisare kukata maji na kuna haja tuenjoyane. Nikikuwa tu na wewe, muskia tu kukata maji. Juu kuna watu tu fulani ukiona hivi, ukiona tu sura yao, unasikia tu mwende mkunywe pombe. You need to cut off those friends, your drinking buddies. And even after all, our drinking buddies, they are just drinking buddies. Other than drinking, unapataga most of the time hakuna kitu mnasaidiananga nayo. How many friends have you lost because of alcohol? 2025 umelose mabeshte wangapi? Over the years, unasikia nani aligongwa na gari kama ako mlevi akadie, nani alitapika maini akakufa, nani akuamka alilala tu hivi tukapata amedie in sleep. Hapana, hapana, you won't end up like them. The time is now. The time is now to say enough is enough. The time is now kusema I want to turn over a new leaf. The time is now to say that I want to start all over again. I want to turn over a new leaf. Nataka a brand new life. And trust me, since umesema na mdomo yako, God atakusaidia kutoka kwa hiyo shimo inaitwa alcoholism. Alcohol is an evil spirit. And another thing you should know is that kitambo our forefathers used to take pombe. But hiyo pombe ilikuwa inakunywa occasionally. Na ilikuwa inakunywa na kina nani? Wazee peke yake. Sio vijana. Na ujue lazima kungekuwa na kitu imefanyika, either a ritual, ndio wangechukua hiyo tei wakunywe kama wazee. Lakini angalia saa hii. Hii kitu hata kutoka kwa mlango wa nyumba yako, wines and spirit inakungoja hapo nje. Ukikuwa na stress kidogo, unakimbilia pombe ikutulize. It is so readily available. Na hii pombe ililetwa na nani? Na mzungu. And we all know that huo white man apendagi wa Afrika. Intention yake ilikuwa alileta hiyo pombe so that atufanye tukue mazombi. Niambie mtu mwenye anakunywa pombe, mwenye unajua mwenye ni alcoholic, yo kaaje? Hata kupiga shower ni shida. Kureason na yeye kama mtu ako na akili timamu ni hard. And this is a person ulikuwa unajua alitoka pale na PhD. Huu ni mtu ako na masters. Lakini pombe imemfanya akakuwa takataka, akakuwa useless. Hata kuoga haogi. Huu ni mtu hata basic human hygiene simple ameshindwa kuifanya. Alafu kuja hapo niambie ati pombe sio mbaya, binadamu ndio wabaya. Wacha nisiwadanganye.
Huyo mzungu alituletea hii pombe itumalize. And now that we ni mtu righteous, we ni mtu conscious na umejua hii message after umewatch hii video, you will never let alcohol control you. The book of Genesis, God anasemaje? "And I gave man dominion over the fish in the sea, the plants on the land, the birds in the sky." Basically God alitupatia tukuwe na authority over hizi vitu zote kwa hii dunia. Alafu nataka kuniambia hii kitu tu moja, pombe, na kushinda? You have to rebuke it in the mighty name of Jesus. And before tuendelee, ningependa unifanyie favor moja. Kindly subscribe to this YouTube channel na please make sure umeselect your bell button so that anytime na upload video ya nguvu usiwahi pitwa na hata moja. Let's continue. And that's why I keep on telling you that if you rebuke that evil demon called alcohol away from your life, haitawahi rudi. Bible inasema nini? Denounce the devil and he shall flee. And now that umesha denounce hiyo evil spirit, from today nataka uanze kuishi ni kama mtu mwenye amepata hiyo freedom. All the unseen chains, the shackles zimekuwa taken away, zimekuwa cut off, dismantled in the mighty name of Jesus. Kumbuka kitu moja, life ni spiritual. For we fight not against flesh and blood, but evil and principalities in high places. Hata hiyo pombe yenye na kudestroy inaweza kuwa pia mtu alikutupia hiyo spirit, wakasema huyu kijana, huyu dem, downfall yake nataka ikuwe pombe. This is a brilliant woman, a brilliant man, but huyu tukimwacha endelee, ata live for the glory of God. This person ata impact society so positively. And remember, the devil attacks what's valuable. And that's why unapataga watu wengi wako na potential ndio waga wanakuanga alcoholics. And finally, if you're watching this video and maybe your brother, your sister, your loved one, your daughter, your son ana suffer from alcoholism, ana keep on quitting akirelapse, na ungetaka mtu amwongeleshe, well, I'm here. And also I've got good news. Kama unataka your loved one apate advanced treatment, rehabilitation, we have a new facility located in Ruiru, Kalivia Wellness Center. Pale kuna experts wenye atamsaidia kwa hiyo journey yake ya recovery from any substance, ikuwe weed, pombe, any form of drug. Until next time, God bless you.
Stamminah Gusto. Oh na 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 na.
Hey, yo, Red Sea.